Alinunua vile vyama vingine vyote
Walikuwa ndani ya alliance
What evidence?
walikuwa ndani ya alliance ya Azimio, hawakukubaliana.
wakakubaliana. Manake tutasema kwamba katika kipindi hiki hakuna mwenye ameleta evidence ya huo ununuzi.
Exactly.
Iko evidence, lakini ni vile tu haijafika mahakamani.
Ehe.
Nirudi kwa governor hapa kusema kwamba kwanza kabisa ni kwamba katiba yetu ya Kenya ambayo tulipitisha 26 2010 inatoa nafasi kwa watu kuandamana. Article 37 inatupa sisi nafasi ya kuandamana. Article 1 inasema kwamba so the sovereign power of the constitution shall be vested in the people. They can exercise that power through institutions kama hiyo parliament, judiciary and the executive. Ama they can exercise it themselves. Ushasikia?
Ehe.
Kwa hivyo Supreme Court ilipelekwa kesi, ushasikia?
Ehe.
Uamuzi haukuridhisha, na huo si uamuzi wa kwanza.
Ehe.
Juzi uliona mambo ya LGBTQ. Supreme Court ilisema kwamba watu wanaweza kuunda vyama vya kushirikisha mambo ya LGBTQ. Ushasikia? Ambao ikazua tatizo nchi nzima, ni kwamba wao hawana, wanaishi kama ambao wako katika nchi yao peke yao, they are living in a utopian world, kwamba sisi wa Afrika twalazimishwa tuunde vyama ambavyo vitashinikiza watu wafanye mambo haya.
Ina maana kwamba ule uaminifu wa mahakama unaendelea kupotea katika taifa hili.
Unaendelea kupotea, unaendelea kupotea kwa sababu kwanza wamegubikwa katika maswala ya kama hayo, wanaambiwa kwamba wanasupport LGBTQ. Kuna maswala ya tetesi za mambo ya corruption. Hata leo ukiangalia kuna judgment nyingine ambazo wanatoa Supreme Court ambazo mawakili wengi hawakubaliani nazo,
But
No.
kwa sababu
mheshimiwa, huoni kwamba unakuwa unafiki wakati ambapo hiyo mahakama itakuwa iki rule on anything inayokuhusu na i rule on your favor, unasema mahakama iko sawa, kesho kutwa iki rule on something yenye wewe haujapendekeza?
si hivyo, si hivyo nani dadangu, sio hivyo. Ni swala kwamba hata ukirule natakana urule na through a certain principles ambazo zimeweka katika mambo ya kuandika judgment. Ushasikia? Mimi nikileta kesi yangu kwako, ushasikia? Kesi wewe waweza kufikiri ni upuzi, lakini kwangu mimi naona kwamba nina haki fulani ambayo nimenyimwa. Kwa hivyo usinitolee hukumu ambayo itakuwa ni kejeli kwangu mimi na haki yangu. Hiyo is a fundamental rule in any judicial decision kwamba you should not despise, usimdharau yule ambaye ameleta ile kesi mbele ya mahakama yako, kwa sababu mahakama iko pale kwa posterity, haiko pale kwa kesi yako peke yake. Kuna kesi nyingi ambazo inaamua. Kwa hivyo lazima iwe na watu wana imani kwamba mimi nikienda katika mahakama hii nitapata haki. Kwa hivyo kwamba sisi tunaandamana, si kwamba hati twavunja sheria. Maandamano ni haki katika katiba yetu, na katiba
Uchungu wa KDG ni uharibifu wa mali katika maandamano.
ndio nasema sasa, katika uharibifu wa mali ni kwamba sisi ambao tuandamana pia tunataka tulindwe. Umenielewa? Kwamba sisi tueleza polisi kwamba sisi tutaandamana kutoka barabara ya Muthaiga mpaka City Center.
Okay.
Kwa hivyo ni polisi, ni jukumu lao kutupa security wakati tunaandamana, kuhakikisha kwamba sisi hatupigwi wala hatuharibu mali ya watu wengine. Hiyo ndiyo sheria ambayo yatakana.
Ninajua Mheshimiwa Kitur amekusikiza.
Ukiangalia, ngoja kwambia kama jana sisi tuliandamana, tulitoka bunge kupeleka petition yetu kwa Office of the President, na kweli tukatoka bunge kwa amani, hatupigi kelele wala hatuimbi mpaka mlango wa Office of the President.
Ehe.
Tulipofika Office of the President, askari wakatupokea. Kuna nini? Tukasema sisi tumeleta petition hii hapa ambayo tunataka kuipeana kwa mkubwa yote ambaye yuko hapa. Yule askari alikuwa mlangoni akasema asubirini niwajulishe wakubwa walioko hapa. Baada ya muda kidogo akatokea askari mwingine huku nyuma, akasema nyinyi mnafanya nini hapa? Tukamwambia sisi tumeleta petition hapa Office of the President, na tukitoka hapa tutapeleka petition nyingine ya IEBC. Asema hiyo hairuhusiwi. Kwa sheria gani ambayo hairuhusiwi? Kwa sababu sisi kama wananchi, sisi kama viongozi tuna haki ya kwenda ofisi yoyote ya kiserikali tukapeleka malalamiko yetu.
Okay.
Ushaona? Tulipouliza hiyo kwa nini hairuhusiwi, akatoa amri, furusha hawa. Tukapigwa tear gas pale pale nje ya Office of the President. Kwa hivyo swala ni kwamba maandamano ni halali. Katiba ndio inasema maandamano ni halali. Kitu ambacho tunatakana kufanya ni kujulisha polisi kwamba sisi tutaandamana kutoka Mathare mpaka City Center.
Okay, niruhusu nimlete Kitur kisha
Kutoka wacha nimalize, kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Polisi jukumu lao ni kutupa sisi usalama.
Lakini pasipo kutolewa kibali hamstahili kuendelea.
Hakuna swala la kibali.
Ehe.
Hakuna swala la kibali.
Okay.
Katiba inasema tuna haki ya kuandamana.
Kuandamana.
Hakuna, sisi tunajulisha polisi tu kwamba tunaandamana kutoka hapa mpaka hapa. Hakuna swala la kibali.
Acha nirudi kwake Kitur kisha ni play one bite mada ambayo ana.
Yes.